O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Oria.
Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa.
Oria.
O, mimi sahii nimeanza kuvaa kofia hivi sababu nataka wananchi waanze kuzoea sura yangu. Kesho naanza kupiga content nikiwa na kichwa tupu, kwa sababu nataka watu wa Orera wengine wananipigia bado hawajanijua sura. Mimi nasimama Orera Ward na mimi pale Orera Ward watu wananipigia simu sana ya kwamba nywele sauce kuja tusaidie. Mimi nataka kusema hivi. Leo sina maneno mingi.
Ingia kwa mada.
Leo nataka tu kuingia kwa mada, lakini before niingie kwa mada, kwa sababu ndugu yangu hapa amesema ati kuna kijana hapa anarudisha suti. Mimi nataka kusema hivi, my friend, Mr. Speaker, advice hao vijana wako. Hakuna haja mtu arudishe kitu yenye hana. Hakuna haja urudishe kitu yenye hauna.
Kweli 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 kweli.
Mtu anarudisha suti yenye inafaa aende nayo mahali mzuri, alafu anabaki na suti moja ya ODM. Kama ni kurudishia vitu zetu, turudishie vitu zetu zote.
Yes, na ataapishwa na nini?
Turudishie suti yetu venye turudisha, rudisha 10,000, rudisha tinga tinga kisiagi ulichukua ya serikali, rudisha.
Na pikipiki.
Rudisha pikipiki yetu, rudisha 900,000 ya Kithure Kindiki kwa serikali, rudisha suti yetu ya ODM, rudisha.
Yes.
Mimi nataka kusema hivi, hakuna venye mtu anaweza rudisha vitu nusu abaki na nusu. Hiyo ni kama hujarudisha. Lakini all in all, hizo vitu zote nikishasimama pale Orera Ward na nipite, hao watu wa hizi kama hao nitaweka jela. Point number 2. Nimesikia mtu amesema hapa ati ODM ina celebrate 20 years na haijawahi pitisha president. Kijana mwenye ameongea hapa, huyo ni kama ni Mganda ama Padhola au wenye tunataka kufukuza Kenya.
Yes.
Hakuna mjinga mwingine mwenye anaweza ongea kitu kama hiyo.
Ukweli ukweli.
ODM is the best party in Kenya.
Yes, yes.
In fact in Africa.
Yes.
Kwa sababu sisi ODM si lazima tu produce president.
We make president.
ODM ni academy.
Yes.
Hao watu wote wenye wamesema president wote wametoka kwa ODM.
Ni ukweli.
William Samoei Ruto bado ni senior ODM member.
Correct, hapo ndo makofi.
Uhuru Kenyatta.
Hajawahi resign. Huyo bado ni ODM.
Uhuru Kenyatta.
Hata 2027 anaenda kusimama na ODM.
Yes.
Hadi Uhuru.
Uhuru Kenyatta tulitoa Amerika akiwa anavuta gamu.
ODM. Hey.
Tukaleta hapa Kenya. Tukaleta hapa Kenya.
Kijana wetu anachapa game.
Saa hii amekuwa president. Courtesy of Raila Amolo Odinga. ODM imetoa kwanza wenye wanastumu ODM. Mtu anakuja hapa anasema ati yeye ana support DCP na anastumu ODM. Kama mkubwa yake huyu mwenye anavaa koti za maiti huyo. Ndio juzi amesema ataenda benchmarking ODM. ODM iko na machineries. Kwani we mwanafunzi wewe uelewangi Gachagua akiongea? Gachagua anakuambia vizuri, ODM is the best party. Ataenda benchmarking ODM. Wewe nao unasema ODM haijawahi toa president. Na sasa hiyo anasifu Babu Owino. Babu Owino ODM limetoa Westland kama timu yenyewe anashinda huko.
Ni ukweli.
Ikamleta hapa. Sasa hii anafanya kazi vizuri. ODM imetoa Simba Arati kwa kibanda akiwa anauza mboga.
Kweli.
Ikampeleka Kisii, sasa ni governor.
Au jamaa amesema
ODM imetoa Sifuna kama Wabukusu wamemkataa huko kwao.
ukweli.
Ikamleta hapa Nairobi akakuwa senator.
Academy.
Sasa hii ameguza mwili yake, amepata imejaza mkono.
Hey.
Anataka kutoroka.
Correct.
ODM imetoa ndugu ya Otieno Kajwang', Moses Kajwang', senator.
Eh. Eh.
ODM imetoa Gladys Wanga, mama mwenye mlikuwa mnasema ati hamwezi ongozwa na mama mwenye hajui kukojoa kwa balcony.
Correct. Hey, hawa.
Ndio ule sasa anakojoa kwa balcony. ODM, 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 ODM imepea Boyd Were ticket ya ODM.
Hiyo ni kali bwana. Hiyo ni ukweli.
Ndio ile anaenda kushinda wazee wenye wako na kiara kwa ndevu.
Correct.
ODM. ODM imetoa Kasmuel.
Na watu walali njaa.
Kama Kasmuel alikuwa anakimbia hapa kwa street hapa Nairobi. Sasa hii ana represent ODM America.
Hawalali njaa wote. Eh.
We bado uko hapa Jacaranda unaongelesha gunia, unasema ati ODM ni mbaya. Wewe uko na mbegu ya umaskini.
Wacha
Wewe unataka kusimama, tunatangaza unataka kusimama Orera Ward, si wapi?
Waambie.
Na baba yako hakuwahi simama hata prefect ya class 1. Wewe una mbegu ya kusimama bwana.
Mwambie kabisa.
Ukiwahi ongea hapa, usiwahi ongelea ODM. ODM iliundwa kama bado hujui kuvaa boxer.
Hey.
ODM iliundwa kama bado hujui kuvaa boxer, kama bado
Akitembea mguu tupu.
Hey, hawa.
naendesha tire.
Yes.
Wachana na ODM venye matako zimewachana. ODM is the best party in Kenya. Mambo ya pili, nimesikia watu wanaongelea hii mambo ya governor ya Nairobi. My friend, nataka niwaambie, hawa wanaume tumewajaribu na Nairobi umewashinda.
Tumejaribu nani? Kidero ilimshinda. Mike Mbuvi Sonko na hizo mableng bleng zake ilimshinda. Tukajaribu huyu Mr. Denguman. Amepea watoto dengu na nini? Ndoo ya kuoga. Watoto wamehara kama nguruwe. Huyu hawezana Nairobi. Sasa ndio tukasema raundi hatuta trust mwanaume tena kwa hiyo kiti. Tuna trust mama. Na nimesikia mtu anatoka hapa anastumu huyo mama. My friend, usiwe kula kwa sahani alafu unagonga sahani teke. Wacha ukunia kwa sahani yenye umekulia. Huyu mama ndiye amefanya hata unavaa nguo ya white. Huyu mama ndiye amefanya hata sasa unaishi kwa nyumba ya nini? Ya mawe. Kitambo ulikuwa unaishi kwa nyumba ya mabati kama nguruwe. Kagure amekutoa kwa nyumba ya mabati, amekupeleka kwa estate. Wacha kutusi huyo mama. Kagure ndiyo governor 2027. Kwa sababu huyo ndio mama mwenye ako na pesa.
Chama gani?
Na huyo chama ni KPP ya Agnes Kagure.
Correct.
Chama ni KPP na Kagure ndio mama mwenye ako na maono.
Ako broad Ako broad base.
Mama mwenye ako na pesa. Mama mwenye anapigia Raila Amolo Odinga, Raila anashika. Huyu ndio mama mwenye anakuwa governor.
Ako broad base.
Hao watu wenye mnasema sijui nani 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 hawa. My friend, hakuna kitu hapo. Nataka kuongelea kidogo hii mambo ya Waganda.
Endelea.
Hii mambo ya Waganda hii. My friend, mimi kama kuna country yenye siwezi support hata kidogo, Mr. Speaker, ni Islam inaitwa Uganda hii. Hii msitu inaitwa Uganda hii. Hii siwezi tetea hata kidogo, Mr. Speaker. Kwa sababu hata sijui Ruto anafanya nini na hii Uganda. William Samoei Ruto, enda nyang'anya Wakikuyu ushuru hapa. Sanya 10 million. Enda ununue Uganda yote. Enda hapa juu chukua pesa.
Eh, hiyo ni kali bwana.
Hao watu si waliuza gandamia, si waliuza dengu, si waliuza waru, si wameuza cabbage, si wameuza jaba. Enda chukua pesa hapa.
Boka. Majani chai.
Kesho weka tu pochi la biashara pale Thika Road. Gari yenye inapita inalipa pesa kwa pochi la biashara.
By force.
Ikijaa 10 million, pea Raila Amolo Odinga tuingie nayo Uganda. Tununue Uganda yote mpaka Museveni. Tukishanunua tunaobeba kwa pick up, tukitupa kwa mto Lake Victoria. Hiyo land ibaki bure.
Vitu manyisi cha.
Hakuna venye mtu anaweza tutusi na milioni yao moja ni shilingi moja ya Kenya. Alafu wanatutusi hapa. Na wasichana wao wanaongea kizungu inakaa Kikamba hapa Kenya. Wanafanya nayo made hapa.
Hey!
Mtu kazi yenye Mkenya anafanya na 12,000, mtu anakuja kufanya na 600.
Hey, hawa.
Hawa pia ni watu wenye mnasema. Mganda ndiye ame break record hii Kenya. Kuna mama alitolewa Mganda mwenye amezaa watoto 17 kwa miaka 17. Yaani kila mwaka anazaa kama kuku. Ala pia wanatusi Kenya. Ati wanashika wa Kenya. Na nyinyi pia wa Kikuyu wenye mnaenda kuchokoza Waganda huko. Nyinyi pia vumilieni kukaa kwa nini yenu. Mimi sijui nini nasumbua Kikuyu. Ati kidogo kidogo Mkikuyu ameshikwa Vietnam. Kidogo kidogo Mkikuyu si ameshikwa Uganda. Nyinyi pia mnaenda kufanya nini?
Twende kazi.
Russia.
Museveni, kama ni Kikuyu, shika na jela ujenge mwisho ya Uganda na Burundi. Kama ni Mjaluo, wachilie hapo hapo ni Migori, aingie kwao mguu. Lakini kama ni Kikuyu, peleka Vietnam afungwe huko karibu na msimu. Hao watu pia wanachokoza hapo.